Hapo hapo ndio Mungu ataonekana. Haleluya. Hapo hapo kuna ugumu, ndio hapo Mungu atafanya nini? Ataonekana. Ama nasema uongo dadi? Bwana asifiwe sana. Huyu ndio naitwa ni mshahidi vile hii huduma ilianza. Pale pale nilinyeshwaga na mvua na mlango inalala wazi, hakuna kitu hata ya kufunga. Hapo hapo ndio unaona huduma imefika, imetoka hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe unakuja pengine miezi mbili tatu, unasema madhabahu haijavunjika. Madhabahu ni kama vile unajiangalia na kioo. Ama wale watu wameshaenda huko kutengenezwa. Awaenda kabo kabo pamba huko. Bwana asifiwe sana. Si lazima waambiwe hii itapiga pamba, nini pamba, lakini mpaka tende kilambo chesugu au. Utoe zile pimples. Sasa madhabahu ndio hivyo. Utavunja hii bado unaona ingine, ai hii hapa ni hii kitu, kuna kitu hapa. Na mpaka utatoboa. Bwana asifiwe sana. Maana yake huwezi kufundishwa mambo ya madhabahu siku moja na ukasema tumemaliza. Haleluya. Na ndio siku moja nilikuwa nafundisha mambo ya madhabahu hapa, wageni tu. Kawaambia nyinyi kile kitu kimewatesa kwa sababu madhabahu kuvunjwa si kazi rahisi. Ingawa watu wanaona ni kitu rahisi. Kuna watu wanavunja madhabahu lakini hawa hawana hiyo kifunguo ya madhabahu. Kucha kuvunjirwa kudu. Mbuye mchele wenu na nguku na ituko hiyo kule kule mshibe. Lakini hakuna kitu kimefanyika. Kwanza nuko modogo wakaza. Kwa sababu hawajafundishwa neno. Na ile shida sahihi iko kwa hawa watu wa madhabahu sasa. Watu waliingia kwa makanisa na vitu. Sasa ukimweleza kuna madhabahu wanapingana na wewe. Maana alizoea kanisa lake likiwa wakiwa na vitu zao. Bwana Yesu. Walizoea kukaa na manga wao ndani ya kanisa. Hata ndio watu mhubiri mwingine aliniuliza, lakini wewe ndugu, nichibusha mkindo mmangani kwa Mario. Kwa hiyo kabla kuna wakaziki. Hisi za ya kwanya na vovla mbova. Bwana Yesu sana. Mimi nikamuuliza swali moja. Ndio, wewe ni mchungaji na wewe ni wa maziwa, lakini kwako kuna maziwa. Kweli hapo napo unaionea kwa mwingine. Maana wewe kwanza kwa sababu uliupiga vita, nyota yako ilienda huko. Wewe umebaki tu. Hata kama utahubiri usiku na mchana bila kuvunjwa madhabahu, hakuna mahali utaenda. Hata kama utabeba ujumbe wa kuangusha radi. Bwana asifiwe sana. Wale watu walitokaga, ulikuwa unakumbuka kuna mzee mmoja alikuwa pale chini huko akiomba, hata kama kumetokea jua na asikie kuna mvua kama India, akiomba saa hiyo hiyo anakuambia ngojeni kama dakika 20. Mwaibona hiyo dunga sakalabia inakuja. Lakini kwa sababu madhabahu hazikuvunjwa, siku ile alikufa hata nguku ya shilingi 10 isoweka emrika. Unaniangalia ucheza na madhabahu. Madhabahu unaipiga vita hapa inashika pande hii. Tena nasikia madam. Ukipiga hapa yenda na leso. Kama kwa funga leso inatoa leso. Ukipiga inaondoa viatu. Wewe ni mtumishi unajua bado nini madhabahu haijavunjika. Ukipiga inaenda na hii. Ukipiga na kocha sio huru. Kama ni mtumishi atabaki peke yake. Yaani kauka nikuvae. Bwana sio sana. Maana madhabahu inajua. Kauka nikuvaa. Sasa ukibaki kauka nikuvae, unajua utamwambiaga, hey, nimwona nekeka leso kako kwanza. Nimesere. Iyome. Yale madhabahu.
Leso. Sasa ni wewe mwenyewe uvae na maji hivyo hivyo. Utafanya nini? Bwana asifiwe sana. Mimi nataka niwaambie mambo ya madhabahu vile inatesa watu. Na ujue anointing, basi dada, anointing niko nayo. Uone kana ngora maji, lakini watu wanatoka hata Taveta kwa mfano. Wanaambiwa kwamba mtumishi wa Mungu yuko hapa. Na hata ukimfanyia huduma hata shilingi 10 hawezi, hata 10 ni ngumu. Kurasi milo ndugu. Ai. Tuendelee na kazi ya Mungu. Bwana Yesu. Ndio mimi nakwambia madhabahu hakuna mtu anaweza akakuona. Haleluya. Unafikiri hao wasichana wanakaga kwa nyumba kwa maboma mpaka vifunya la kule. Unafikiri ni hawaonekani? Eh? Kuna msichana mmoja alikuja hapa, amejipodoa kabisa, kumwambia hivi amejipodoa sana sana, lakini hakuna kitu hapo. Madhabahu ilikufunika. Ukikutana na kijana unakuwa mzee. Sasa kama uliitwa Mary, wakati unakutana na kijana yule Mary wa zamani wa 19 keti chini ndio anajitokeza. Haya. Anaweza akatoka kidogo, anabaki Mary yule yule. Wakati sasa mnaenda nyumbani kwenda kuonyeshana wazazi. Kufika tu ukimaliza kama dakika 20. Hai, mgenyi hapo. Hai, kanuni mpo isirecha. Hai, we. Kila mko na TV, hai weka nini mahali fulani. Dakika kidogo yule jamaa anaanza kukusorora. Hai. Sasa muoni amandada. Na ile roho inakuchallenge. Kaona kwa amefikiria no money ile Mary kamili anakuja. Lakini kijana atafanya tu kama ujanja. Ile dada kwa tumia mafudaki. Hana anatumia hela ni sijui nini nini. Hai sawa. Dakika kidogo yule wa zamani anaku. Sasa wakati chai imeletwa kwa nyumba na mkate na mapochopocho, mama ameketi na mzee pengine na wifi yake ameketi ili asorore msichana vizuri. Kwa sikira vakabani ya kindo sikinolu. Nabyo fuma cha shikadi. Ai. Kijana wa mzee kwa akaliki. Kwa ba. Hata mwana nebe nakumona kwa bona he. Tago gose. Bwana Yesu. Wakati wanakunywa chai, ile Mary huyu mdogo anaona tena bado. Hai tena bwana nambona huyo. Nishingera usinywe chai na hona. Eh? Ile spirit na wa challenge. Mwisho wake sasa wakati ule wanakuja kumalizana sasa, wanataka kwenda kutoka, anarudi sasa yule yule sasa. Sasa unajua mama ndio atatoa nini ya mwisho. Mwandu nakubona da boilo chao. Lakini ta kwa muda bwana iki. Bwana sita. Kwa muda bwana hapo atangera mwakundani yai ata tao konga dada nabona ohoko kombaha kuliko ini utabo kwa valo makagwa hata useme ulizaliwa juzi sijui ete gani hawaamini. Bwana sasa uone basi kama ni harusi imeungua. Eh? Kama ni harusi imeungua. Madhabahu ndio inatesaka watu namna hiyo. Sasa kama unasema hii hakuna, ha? Itakunyorosha. Bwana asifiwe sana. Na mahali popote kuna madhabahu.
Kwenda kukikua mansolo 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 mansolo, ukaenda ukifika katika boma fulani ukute mansolo kama hiyo watu ni hiyo familia iko na watu tano na kila nini iko na mansolo mansolo. Jua hapo kuna madhabahu mazito sana. Hata kama utaoa kwa hiyo boma, usipojua mambo ya kuvunja madhabahu, ile roho ya mansolo haitaisha katika ile ukoo. Bwana asifiwe sana. Wacha twende moja kwa moja kwa neno. Nenda katika Samuel wa kwanza mlango wa 28. Nani anasoma leo? Madam, tusome. Hiyo yako ni ya Kitaita ama ni ya?
Ikawa siku zile hao Wafilisti wakakusanya majeshi yao waende vitani ili kupigana na Israeli. Naye Akishi akamwambia Daudi, "Jua hakika ya kuwa wewe utatoka pamoja nami jeshini, wewe na watu wako." Naye Daudi akamwambia Akishi, "Vema, vema, sasa utajua atakavyotenda mtumishi wako." Naye Akishi akamwambia Daudi, "Haya basi, mimi nitakufanya wewe kuwa mlinda kichwa changu daima." Basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Israeli wote walikuwa wamemwomboleza na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo na wa utambuzi na wachawi katika nchi. Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemu. Naye Sauli akawakusanya huko Shunemu. Naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema katika Gilboa. Basi alipowaona hao majeshi wa Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu wala kwa Urimu wala kwa manabii.
Hapo Bwana asifiwe sana. Nataka ujue vile watu wanatangatanga, wanasema wanaenda kutafuta Mungu ama wanatafuta manabii, sio wanatafuta nini. Ujue huyo mtu ndani yake ako na nini. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema vizuri kabisa, wakati Samueli nabii alipokufa, Samueli wakati walipokuwa wanafanya huduma pamoja na Saulo, Saulo hakuwa anataka mambo ya wachawi na hakuwa anataka mambo ya waganga. Haleluya. Na waganga wengi walikufa, waliuliwa, lakini beko bambe jibisire. Haleluya. Lakini huyu mtu anapigana na mambo ya uganga, anapigana na mambo ya uchawi, lakini yeye mwenyewe hayuko kwa Mungu. Tunataka unisikize vizuri hapo. Halo? Watu wengi wanapigana na madhabahu, lakini hawako kwa nani? Kwa Mungu.
Shetani na wewe huko kwa Mungu, hii madhabahu ya shetani ita revenge. Unanipata hapo sasa? Na ndiposa unaona watu wengi wanalalamika, oh, tunavunja madhabahu haivunjiki, tukienda kuvunja ndio inawaka moto. Jua kwamba huyu mtu ndani yake hana kitu. Haleluya, haleluya. Maana watu hawataki kuambiwa dhambi. Dhambi inatesa. Madhabahu haziwezi kuvunjika kama bado uko ndani ya madhabahu. Sio kama naelewa? Wewe unaona mtu anakuja hapa anavunja madhabahu za nyoka, Mungu anasema kwamba kuna nyoka, tukanyaga nyoka. Na huyu mtu anakanyaga nyoka na anajua yeye alileta nyoka yake sio kutoka wapi na iko kwa nyumba. Sio mnanipata? Sasa watu, acheni mimi nawapatie attention. Hii madhabahu mimi huwa nayaogopa sana. Kwa sababu watu walizoea kucheza na Mungu. Sio unanielewa? Watu walizoea kufanya nini? Kucheza na Mungu, alafu kucheza na watumishi wa Mungu. Kuna wale watumishi wa Mungu wanajiita ni wa Mungu lakini ni fake. Kuna watumishi wa Mungu walio na sauti ya Mungu ndani. Sasa ukianza utajitesa wewe mwenyewe. Unaona tunavunja madhabahu, unajua kabisa nyumbani kwako nacho kako kubikita hivi. Kwa dedekea uchimboa na omena. Bwana asifiwe sana. Lakini ndio unakuja hapa, unamaliza wakati wa mtumishi, unamaliza masaa na hutaki kuachana na vitu. Unafikiri Mungu atakuacha? Bwana asifiwe sana. Ndio unasikia watu wengi wana blame. Oh, wewe ushamchili mwaenda barasha, ushamchili urasha bandu. Hapa Biblia inasema nini? Samueli alipokufa walimuomboleza. Alafu Saulo mwenye yule yule aliyekuwa anapigana na waganga na wachawi, yeye mwenyewe hakuwa kwa Mungu. Haleluya. Hakuwa na ukazi ya kulola ki. Ha? Ha? Akaanza kutafuta nini? Waganga. Na Biblia inasema nini? Hata wakati alienda kwa Mungu, Mungu hakujibu, maana yeye hana Mungu. Mulungu jibu baada kwa kuseko na Mungu. Haleluya. Haleluya. Watu wanaenda kwa Mungu na hawa hawako kwa Mungu. Mungu atajibu nini? Hadiposa unaona watu tunavunja madhabahu. Tunavunja madhabahu, tunavunja madhabahu. Tunavunja madhabahu, tunavunja madhabahu. Lakini yani watu wengi wanakujaga tu assessing. Hai, kabechika lakini yeye mwoni. Bedilisha irizi shapone nekeloge. Tane ezerwa nkazi neka ni ya maskini. Na bado uko kwa maskini. Eh? Bwana siwe sana. Unajua wakati mwingine mimi mtu ananiambia, oh, fulani bwana, labda kuna mwambia hapo nilimaliza kazi. Kama veruba kuna andukusigiloni kuti mahali ambapo sijakanyaga na miguu. Bwana siwe sana. Kuna mwingine kwao kulikuwa ngangari na olovolo ni mchilimo ni mba. Eh? Olovolo umoni yeye anajua kabisa kwetu ni ngangari na olovolo ni Reverend Sena, na anajua kwao, na yeye mwenyewe ako katika kamati hiyo hiyo. Ona fikiri itafanya ile huduma ya ile mtumishi iende mbali? Haiwezi enda. Emkanyaga agano mono abe kanyaga shachia. Atomon kwanza waka ni kama agent waruda mtumishi na nyuma. Leo ugona wafunga na kulomba wakabasimu. Wala ngabye lomba kashake disumbu wakamuondini. Sasa hadumenyi namta Isa ni mzee useke kufunga, useke funga wapi taruma zaidi. Na kweli dada ucho utabiri kabisa. Hai dada, nawesikira kwa wako na wapi bora kuseke funga. Useke funga. Bwana sasa na ndugu wangu ni mkwake ai. Hai dada. Na humanya kuzera kuseke funga botama. Sheta dada maro ni sheta no abya kanga magiasha. Peta nje konja kidogo kwa kulima kwa baba njaa. Uone basi. Yeye anachunga. Yeye ameolewa na mtumishi na kwao kuna majagajaga, na yeye sasa anashikilia mtumishi usekelomba sana ashamzabo kuchenone. Sasa yeye anatumiwa na kwao eruse bweba. Kwani sasa mimi nawafundisha mambo nimeyaona vizuri kabisa. Mwingine akaokoka, akaokoka kwao kuna majagajaga, mamake naye ni muombezi, lakini wale wale. Baadaye ile vitu ikamshika, ikamkamata gi ni change. Choka he, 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 he. Kama kutoka hapa mpaka mbinguni atatumia hata masaa 10. Ni change. Ushinda kaba choka ti. Wanaambia watu wanateseka na hawataki kutoka huko. Ha? Mimi nilikuwa huko na hubiri huko sehemu za Kishushe. Kaza roko mtumishi uchi yake mwana wa bwana. Chokwe nkirilo. Kulombe. Ulio uketi. Hey, hey. Vile ni choka hili. Ha, karebo. Neema ya Mungu. Ai, tabukumanye. Una kuingile ndeka Nairobi, ndeka niende South Africa. Atukumanye. Ishakungira saini nende. Nkabya mkongo na mkaolewa. Yeah. Tawo. Nechikwa hoa he. Neke namba takoishi ni mkabie simu. Oke wada simu kumkabie. Ah, nini mwonu maidia una hoa. Mkongo kokoroka. Anekanya na apostol wa. Hai kabona na apostol neke simu. Kadedanya. Ha? Tawon ba. Hai kabona nubo umenyi tikiti. Tikiti kadu. Kaja jamaa Mungu amemponya. Kukacha mzabona alikuwa cha Mungu mponya, amekuja kalima mwanamke, tukakuja hapa alioa dada ya shemeki. Nikarudi nikaja kama anakuja shikanisha harusi hapa. Bwana sasa. Wale wale ni wale wale. Unajua sasa mizimu pale kwa nyumba anaambiwa na mama yake, melo mtu kanda mlolo amalomba chalomba kamanya uposho isia. Jamaa kabya kagaluka yeah. One chini mdima itakonisha. Kwani watishikanisa shake mmanya sishini mdima. Okikomanya mkwako bango amejosi. Mejosi lelo kwa seka seka. Kwa sekia bachile. Mchili ndo ukia. Wadakia kufuma chongo mpaka nguvu. Wachana na Mungu. Osikira klambo chimu cha bunyabura. Kudada woru kumeria. Na chap na chi. Nano kwani kumunda. Ubone chwabu ya kitesiko nuko. Huyo mtu aliteseka miaka 4 ako chini mpaka katuruka au. Ah, nini? Mimi siko hapo hapo. Yule malaika alipozungumza, malaika alishuka hapo ni wale wale. Baba ngo amefungwa kitasa. Za. Dumana ndio dumani mzera ai. Nichamlombea nake. Yule malaika nilimwambia naye seliende. Atomo no mchapie makofi ao. Okunda namoniche chapa makofi. Wachana naye.
Bwana sasa nakwambia nini? Nakwambia kama unataka kukaa katika Mungu, tafuta Mungu. Haleluya. Tunaona huyu Saul, Samueli alipokufa ndio hizi zile shida alianza kuziona na kurudisha katika ukoo wenu. Kama baba yao afa, ndio unaanza kuona ile shida katika ile ukoo. Haleluya. Kama babu yako amekufa, unakuwa kusikia kwamba oh, sijui nini, huku kwa bado ishi tukufa. Maliza kama miezi 6 ndio shida inaanza kutokea. Na kama kuna babu mdogo, babu yao mkubwa na babu, Bwana asifiwe sana, ameenda, kumebaki huyu babu mdogo. Na shida sasa unataka kujua, ukiita mtu akishazaliwa umuite jina la upande ule, linaleta mateso. Ndio unaona watu wanapenda sana kuvunja madhabahu, lakini kuna shida usipoelewa utavunja madhabahu gani. Kuna watu wanateseka kwa sababu ya majina yale walioitwa. Kuna watu wameitwa majina ya watu waliopotea. Sasa utaitwa jina hilo lakini utateseka. Maana ishwe vinende kumanya kwaki kuchebangwa juu kwa juu. Endelea hapo chini. Anza mstari wa 4.
Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemu. Naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema katika Gilboa. Basi alipoona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa, na moyo wake ukatetemeka sana.
Hapo, haleluya. Ndio unakuta mtu ambaye hana Mungu ndani, akiona majaribu makubwa yanayokuja, yeye huwa anafanya nini? Anatetemeka. Na kuna watu wameokoka lakini bado hawajaamini yule Mungu kama yule Mungu ako na nguvu. Akisikia jambo kazi yake ni kutetemeka. Paka wado ni pressure, paka wado ni sukari, paka saa yote anaweza kwenda choo na kuochoa. Jua huyo mtu anatetemeka na ako na shida. Na unakuta huyo mtu ameokoka, na si kwamba hajui Mungu, anajua mambo ya Mungu vizuri sana, lakini ako na wasiwasi. Biblia inasema kwamba kwa nini Saulo alitetemeka? Ni kwa sababu tayari nafsini mwake alikuwa amejua amewachana na Mungu. Haleluya. Ndio unakuta watu saa hii wanatangatanga, wanateseka kwa sababu ndani yake hawana Mungu. Na ndani yake si kwamba wakati anaenda hata kwa mganga hajui kwamba hayuko na Mungu. Haleluya. Ni naitaka 50-50. Watu unaonaga watu wanaenda kwa manabii za uongo. Hawa watu si kwamba hawataki Mungu, wao hawana haja na Mungu. Unanipata? Wala hawataki kuokoka. Hawataki kumtegemea huyu Mungu mwenye uwezo na Mungu mwenye nguvu. Hapa Saulo anatetemeka kwa sababu gani? Anajua kabisa Wafilisti watampiga vita kwa sababu yeye hana Mungu. Haleluya. Mungu wa Israeli ni Mungu mwenye uwezo na Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye kuokoa na ako na ukombozi mkubwa. Wakati watu walimwamini Mungu wa Israeli, Daudi aliua Goliath kama mchezo. Halo. Na kwa sababu nabii amekufa, wameshamaliza kuomboleza, wameshajua huyu mtu amemaliza kazi yake. Na huyu mtu wakati walipokuwa pamoja naye, kuna mambo makubwa yalikuwa yanafanyika kwa ajili ya mafuta ya Samuel. Haleluya. Nataka nikupatie kitu uelewe.
Mahali popote kulikuwa na mtu wa Mungu na huyo mtu wa Mungu ameondoka, ile area itakuwa na shida. Haleluya. Pioni velanda rimini antavela shandra minta pino velanda pioni antabinia. Yule mtumishi alikuwa anaomba katika Israeli yote na Mungu alikuwa anashuka na alikuwa anaokoa, lakini Samueli ameenda, ile wingu ya Samueli imeenda. Sio unanipata? Unanielewa? Na kurudisha nyuma sasa, nikurudishe hapa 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 area hii ambapo tulikuwa tuko. Area hii tuko. Wale watu walizaliwa hapa wakiwa wadogo. Yule mtumishi wakati alikuwa anafanya pale juu, hata magonjwa madogo madogo ilikuwa haionekani. Eh? Kwa sababu yule mtu alikuwa anaomba usiku na mchana, hajui ni nani, haombei dini yake. Unanipata? Ndio kama hii madhabahu iko hapa. Siombeagi dini yangu, naombea watu wa Mungu wote. Bwana asifiwe sana. Lakini siku ile ile wingu litaondoka kwa sababu hakuna mtu wa kuomba. Bwana asifiwe sana. Wale watu watapata shida. Na nikawia na nyuma. Tulikuwa hatusi. Wakati nimekuja tu hapa mgeni, mara pusi imegongwa kwa nini, mara sijui nini, mara nini. Lakini nilipomuuliza Mungu kuna nini, Mungu akaniambia ile mambo aliniambia. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akafanya kazi. Kila wakati unasikia shida, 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 shida. Lakini Mungu akaondoa. Sasa nataka nikuambie kitu. Mahali ambapo mnaishi, kama kuna mtu wa Mungu na huyo mtu wa Mungu aliyekuwa anaombea hiyo mji na ameondoka, sasa hao watu wataanza kuona shida. Haleluya. Na kama huyo mtu wa Mungu ameondoka na amezikwa kama si mtu wa Mungu, wale watu watateseka sana. Mnanipata? Kila mahali Mungu ametumana mtu, na kama ametumana mtu, lazima hawa watu wakuwe very careful, ili Mungu aweze kuachiliaga kila kitu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema nini? Samueli alipokufa watu wakaomboleza, na walipomaliza ile wingu liliondoka hivyo hivyo. Niko Wafilisti bichabo na wao Waisraeli, kuna Waisraeli hapa wanatusumbua. Ndio wakakutana mikutano. Haleluya. Wakati ndani yako kutakosekana mambo ya Mungu, magonjwa yatainuka. Wakati mambo ya Mungu kwako itakosekana, maadui watainuka, maadui wote watainuka. Hata watu wa ukoo watainuka kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Na wakati Mungu atakujalia kusimama katika Mungu, unaona huyu anatetemeka. Anatetemeka kwa sababu gani? Anajua yeye bado hajajua ni Mungu gani ameamini. Yeye alikuwa anaamini tu upako wa Samuel. Samuel ameenda. Haleluya. Tunaonaga mimi mtu akikuja hapa namfundisha kuomba, kujiconnect na Mungu mwenyewe. Si saa yote. Hai dada, pokea. Pokea gari. Pokea shamba. Pokea sijui nini. Pokea, nimepokea, receive, receive. Lakini wewe mwenyewe huombi. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba haiwezekani hii bali kwa kusali na kuomba. Haleluya. Sasa wewe mwenyewe ukuwe serious wa maombi, ndio Mungu akujue. Haleluya. Ndio Mungu akujue. Hata ngara kusaichi kulomba, takufundisha mpaka ujue kuomba. Hata kama hujui kufukuza mapepo, nitakusaidia mpaka ujue kufukuza mapepo. Leko mapepo matini nakubanga kitu kidogo. Kila nisa masha mwana afunga tumbua.
Mpaka kunikabezi mwana hapo na bwana ndio pesa nje. Sasa hiyo kazi gani hiyo? Ah. Bwana asifiwe sana. Hapa tuko training. Haleluya. Biblia inasema kwamba ishara hizi zitafuatana na wanaoamini. Si apostle peke yake. Ah. Daddy. Si apostle peke yake. Eh? Kama mbingu imefunguliwa kwa ajili ya kanisa, hivyo watu walio katika anamrela hapa, Mungu ameshuka kwa ajili ya mahitaji yao. Haleluya. Ndio unaonanga mimi kuwekelea watu mikono si dhambi. Haleluya. Lakini ukizoea mbio mikono sana, ukienda ukitatizana na yule mtumishi utashangaa. Unanipata? Bwana sio sana. Na hiyo ndio kitu unaona kimetesa watu. Kuna wale wamewekelewa mikono, si umeshawekelewa mkono? Hebu gendeka nje hizi mko kuona. Maana kuna watu wale wa pande ile. Uruka kubikiria mkono mbona basi. Ichukukuleka kwa dakika senyi kwako sehemu kwa nao butari. Wewe dado umenoko zote zile baraka nilikutabiria lazima zitarudi kwangu. Wanacheka. Na ndio hivyo iko. Na hiyo ndio kitu kimetesa watu. Kuwekelea watu mkono si shida. Lakini Roho wa Mungu akishaoperatiwa afanye kazi. Kuna wale hawana imani. Bwana sasa, maana babi kunda mko kuona bishoka ndege abende mpaka sui hao pende vikitu lwa mkono. Kama mwingine alikuja hapa, namueleza mambo yake, anaona hao mgosi wao chiki. Kata tikiti hapa 100,000 na banda bandu ufunga. Ah, power. Haya. Taka. Ukumbini, ukumbini. Ah. Mimi nilikuwa na mke wangu, ambia wewe mgosi kwa bona suti ya kitchen hiyo kwa chena hoi, hoi mgosi. Na ile ile roho sema lukumbini, hoi. Anajificha tu huko lukumbini, ikiambiwa huko hata haitajulikana kitaita. Yule mtumishi akasema lukumbini ni nini? Eh? Ah, sasa mtajua nyinyi wenyewe. Wakaanza sana vita wao kwa wao. Ndio mwana hata nyasha de ndiege. Ndivyo kwa lukumbini. Sana hiki ndio kakota nya lukumbini. Na hivyo 150,000 imeenda. Mjinga ni nani? Na unajua hawajakubali kutoa lukumbini. Bwana sasa. Sasa wanajua kabisa nyumba walijenga na majagajaga. Sasa imeshika msichana mmoja, hataki kuolewa, akitaka kuolewa akiolewa anaenda anaanguka kifafa. Sasa tafanya kuendelea na hesabu.
6. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii.
Manabii. Haleluya.
Ndipo.
Wacha tu. Bwana asifiwe sana. Saulo akafanya nini? Akauliza kwa Bwana, je, nitapona kwa hao watu wamekuja kunipiga vita? Ndozi. Nitapona hata kwa ajili ya hawa maadui wamenivamia? Ndozi. Kwa sababu alikuwa ametetemeka, akaona hapana, kama Mungu hajajibu, wacha nzika nibeke mkashuka. Haleluya. Ndio unakuta wadada na wandugu wengi na watu wengi wamejipoteza. Kama Mungu hakujibu, ngojea utapata jibu. Haleluya. Tengeneza na Bwana utapata jibu. Unaona huyu hakungojea. Haleluya. Ngojea upate jibu. Bwana ukazo. Usikimbie wesena kupata jibu.
Haraka. Hai, Mungu hajajibu. Nenda nikazikana kidavida. Bwana Yesu sana. Haleluya. Haleluya. Nienda zikana. Wasikira shangazi. Bwana Yesu sana. Kwenda zikana kidavida. Hebu endelea mbayo mama mashi uone sasa. Kindumbwe ndumbwe.
7. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake.
Ehe. Eh. Eh.
Watumishi wake wakamwambia, tazama yule mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori.
Mm. Mhm.
Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye, wakamfikilia yule mwanamke usiku, akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipatie yeye nitakaye mtaja kwako.
Eh. Ndio. Mhm. Mm.
Yule mwanamke akamwambia, angalia, wakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi.
Mm. Mhm. Mm.
Mbona basi wanitegea uhai wangu ili kuniua?
Mhm.
Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili.
Hapo ngoja kidogo. Bwana asifiwe sana. Ameenda kwa mwanamke wa pepo. Wewe ni msawi. Vamajiri. Haule mkusho sheria. Nanpata. Ahon kwa bada vimereki. Tumezika mara mbili mara tatu, endeni mkote. Endeni mwende mzinga ni kidavida. Hokeba wende mwana kwa kwa dabada vile dasia. Biblia inasema nini? So wewe unasema jamaa kapanda. Wow. Mkeku kasomane sema mkeku na hey, wewe ngoja baadaye niki. Yule akauliza kwani kuna nini? Nani washoka, nani wakora? Hata bwana mtu ashoka sana ni sasa Samuel. Na Samuel unajua alikuwa amekufa. Bwana sio sana. Sasa Mtaita anapoenda pale kuuliza nikichabe mtesa, miungu na mizimu ya kwenu itajitokeza. Na iwore dekunda mburi, dekunda mkwane, bange ng'ombe. Na sena mukona deni. Bwana sasa, unasikia shangazi vile wanasemaga? Mmeenda mkapiga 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 yata shughuli. Vile venu mwasi wa mwabe nsumbu ya kiu. Olana gora mkwanyike mbwage ng'ombe. Na mbange mwana usho ubonye mara. Bwana sasa. Na hivyo atarudi. Hai, ndiye kwa malombi. Wanaambia dada kabisa mpaka dikwanyike. Nani? Haleluya. Hapa ni Bwana alisema. Eh? Hapa si Bwana. Hapa ni majagajaga. Na bacha na sura babayo. Ngera babayo na bango mwakino washoka. Sisikono ko kikae na mwange kwake ho washoka. Vile mwona kimobe nsumbu. Niki mwabe kunda. Haida baba ni kindo da baba ni fali. Basi mwende mbwage ng'ombe. Mkwanyike kuchukuchwe sena mbonye malombi. Na mkwanyike kwa ng'anya. Taambiwa kabisa. Kwanza shangazi, mimi nakwambia bila watu wanawatesa. Sasa huyu alipoinuka, hebu soma kuona sasa mtu.
10.
Eh.
Naye Saulo akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili.
Eh. Eh. Ndio.
Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakayepandishia
Eh.
Naye akasema, nipandishie Samueli.
Ndio.
Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu.
Ndio.
Na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli. Mfalme akamwambia, usiogope, umeona nini?
Sekeka na wasiwasi. Ndio.
Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Naye akamuuliza, ni mfano wa nini?
Ndio.
Kajibu, ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi.
Hapo ngoja, ngoja. Bwana asifiwe sana. Ngoja, ni mzee anafanya nini? Wenu wenu mwaki na afuma. Ga. Mwagora baada vile mwansumbua. Mkicha msumbua. Yera ni mfu worifu kama ni ng'ombe zimekufa ama ni watu wamejinyonga. Kwani mnataka nini? Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba ni Mungu aliyetoka chini. Haleluya. Ni Mungu aliyefanya nini? Baba sisi ni momrikiege atatoka chini. Munielewe na muelewe neno la Mungu na muelewe vile watu wanateseka. Na hapa ukisoma tu, acha tutaenda hapo mbele, kwamba akatabiri kwamba walarivika saa kama hii hii tutakuwa pamoja na we. Kuna kifo hapa ama kuna usalama? Kuna kifo. Halo? Ndio unaonaga wale watu wengi wanasemaga kuna Mungu amezungumza. Huyo ni Mungu wa kutoka chini. Kawana mlungu nwawe ni mwana ametoka chini. Halo? Ametoka Mulungu abe ni mwana ofuma na ndonyi. Na atasema ola ugumori wakana likwanyika nduku siku na mokona deni. Simaenda kumsumbua nyinyi wenyewe. Eh? Mama. Sasa mlienda kumsumbua. Kama siku ile. Siku ile nilisema, mwana kumanya nani wakasirika baba wakasirika, mwambie nyinyi nyanyangu babu yangu mimi sina ushirika na yeye. Sema kwanza, yeye anasema kwanza kumtuliza mpaka ulio nini mbuzi nyeupe kubwa sitima. Ndio nini nenda mkate na kolo alipoenda kuchinja ilienda na mtu. Wale sio ati mraisi mtatua sadaka, lakini wale watasema hatujashiba. Pekunda mbuzi na ishadi sakwadiwe. Hebu endelea hapo mbele sasa.
14. Naye akamuuliza, mfano wa nini?
Ehe.
Akajibu, ni mzee amezuka, naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe.
Ehe.
Akainama uso wake mpaka nchi ikasujudia.
Ehe.
Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu?
Ndio.
Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana, kwa kuwa hao Wafilisti vita.
Ehe.
Hanijibu tena wala kwa manabii wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje.
Ehe. Ehe.
Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi akiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako?
Ehe. Ehe.
Yeye Bwana amekutenda kama alivyosema.
Ehe.
Kwa kinywa changu Bwana amekurarulia ufalme mkononi mwako na kumpa jirani yako, yaani Daudi.
Ehe.
Kwa sababu wewe hukutii sauti ya Bwana wala hukumtimilizia hasira yake kali juu ya Amaleki.
Ehe. Mhm.
Kwa sababu hii Bwana amekutendea hili leo.
Mhm.
Tena pamoja na wewe Bwana atawatia Israeli mikononi mwa Wafilisti, hata na kesho wewe na wanao mtakuwa pamoja nami.
Mhm. Ehe.
Tena Bwana atawatia jeshi la Israeli pia mikononi mwa Wafilisti.
Hapo, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Jibu amelipata kwamba wewe na bana bako. Hata alifurahi kwa sababu alikuwa anaona kama ataenda kukunywa chai na nabii, maana sura ilikuja ni ya nabii. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe na Wafilisti na watoto wako wawili tutakuwa pamoja na wewe. Hicho ni kifo cha tabiri la wewe umeenda kupiga mburuga, imerudi kachukua watoto wangapi? Kwa jenja kumu. Haleluya. Nataka hapo ufungue masikio. Ndio unaona watu hawataki kufata mambo ya Mungu. Wekunda kwenda tabiri ilwanikisha vya vitesa. Wanaambiwa kama kuna mmanga nyumbani na hawataki kutoa mmanga. Haleluya. Na wakienda wakizungumza hivyo, wakirudi baada ya siku chache mtu anajinyonga. Maana simlienda kuwaita wenyewe. Sio mnanipata? Sasa nataka uvute aerial uelewe Biblia inasema nini. Huyu alienda kuuliza mwenyewe. Bele na beteseka Mulungu ndubededa. Hata usiku hatufunulii chochote, lakini kuda Mulungu andoni. Ufuma gando nyivu miujiza. Ekuda dende dibusile wenu mwana divose buhume. Mugosimba no monu che. Wele mwabona kama ben sumbo. Mwabona kama beteseka. Bada baba nsafu nikindo nsafu nderibesi ya mzinyo. Okay. Mo kwanyena. Pengine mwandanya na mndu mwako. Monu mndu mwako no monu usholo. Bwana nafikiri ile mizimu yeye alisema hapo, wala kesho nikole kwanye. Na bana bako. Bwana sasa. Tunaona kama watu wanaenda kwa miungu na kwa mizimu zao, utaona kama ni kwa boma watu wanaenda wangapi? Wawili. Na utasikia watu wanasema tulienda kwa maombi. Maombi gani? Na mtu afu mando. Haleluya. Sasa wapendwa wangu, lazima tuelewe ni Mungu gani tunaomba. Ni Mungu andonya. Wabeni mwana. Yeye alizungumza vizuri. Wala bwana kesho tutakuwa na wewe na watoto wako. Sina mko na deni bado. Kama ile ilifanyika pale karibu kwetu. Hai. Haleluya. Haleluya bekidana na bekendugu. Ai kweli ai badude mfala. Fulani kwa wache karuba na warubu na kanzera eko kendo saa eko gen siku katan kaneka masar wake. Asa na kaya kanchwa kaenda paka kendo ina kanzera kanbonyera hubu na baba ni ruba. Bwana asifiwe. Wapendwa, tujue ni roho gani imekutembelea. Sena kaya kanzera mwawa kyose sobeke pastor chubonye malombi akabya kanboda mkona kanda kanbonyera ng'ombe. Ng'ombe riara international. Ibeshikano mkelwa kisha. Anda baka ng'ombe waisika ngachendingi. Bwana sasa ni watu wa kuuliza miungu. Leo ni mwana. Sasa usipong'ang'ana ukajitoa katika ile madhabahu, kulomba kwa dalombane tunasha benu mwana na watatoka. Sasa Bwana sasa. Kwani ile wakati bandu ushamke kwa hai mndi msendike na sanduku. Walienda wakaomba na mama katoka. Yule mama na kimwambia ateseka huko. Lolana gora moderness ne demsera msendike na sanduku. Mwende mwinje. Muche mwinje. Kafanya tena tena si sanduku. Ni baba tu. Cheza nao watu bwana. Ndio mimi nataka nikwambie. Ndio unaonaga watu mpaka kukotea kama ni mtu anakutabiria huyu mtu amefuma hao. Nasikia madam.
Sasa ndio unaona ni kama ile mimi nimepata ufunuo. Unaona ile gari ilimalizaka watu 20. Hivyo kuna watu walienda kuona. Na kakotea ndio kotea mambo ndio kotea chini. Mwabenda bana. Hada kunda dumanya ngara dienda kwenye harusi ndende ikuona di mwawa mzee dulowolo. Sasa wale watu walienda pale wakaomba, walijua walipata majibu gani. Na hata kuna mwingine alipatiana nguo. Yeye anavyoona nguo yako na wasiwasi dada. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi unajua Biblia hii mimi wanasomaga na mimi nashangaa. Waenda kotea moni. Na hao omoma mangara mwakotea ngera nkichuku cha mzinzi wenda wana kidavya kwa. Pengine bado mko na. Ila atatokeza. Olade kunda mfanyike mpage ng'ombe. Na haiwezi kuliwa hiyo ng'ombe ikose watu wawili wameenda chini. Ni uongo. Ile ni madhabahu waliweka. Eh? Na ndiposa unakuta hii madhabahu kama watu hawatafundishwa neno la Mungu na wakalielewa, bado weka na wa. Huyu alitoka na katabiri. Kwani ilichukua masaa mangapi? Si ilikuwa ni jioni. Na tena akasema jioni tutakuwa pamoja. Sasa kabona kwa lomba Mulungu aloli fuata Mungu wa kweli. Kabona koko kaishachia kaa hapo. Mungu akuneemishe huku. Unaona hii mambo ya manabii. Huyu mtu alienda kwa utambuzi. Roho za manabii zile nawaambiaga. Kitu chedeka cha green cha luya tadeshi manikan cha green kaba kafungwa mzaza kwa kamisi ki. Na kwa bezero barakare kwa nyama. Bwana wabeacha. Bwana sasa. Sasa ni wewe mwenyewe mpendwa uweze kuelewa ni Mungu gani unaomba. Hata kama unatoa sadaka, ni Mungu gani unamtolea sadaka? Kama ni nabii, hivi kuna watu wengi wanateseka sana. Watu walitoa sadaka kwa madhabahu ambazo zinawatesa kila siku. Simu ikabonya ncheri, yangia SMS ya pesa. Mnduko hawa kukabia simu. Halo, nikopesha shilingi 300 nikuhunjira. Hakuna. Bwana sasa. Sasa yale madhabahu ambayo ni gani ulianza nayo na haya madhabahu ni gani inakutesa, lazima wewe mwenyewe ujichunguze na kuamanya kama madhabahu ni inanitesa juu hii. No. Na ndipo unakuta saa hii mtaita wangu ako na problem kubwa sana, maana hajatofautisha Mungu wa chini na Mungu wa juu. Wasema dabango ni Mulungu. Haleluya. Baba ndienje rwakindo sengo rakindo ra mapema. Hen dunga kunizika nde. Nikicha sumbua mzi. Atatoka. Na ndiposa unasikiaga zile roho mimi wanawaeleza. Ukienda kutabiriwa kwa nabii kama huyo, utasikia akitabiri majeneza. Hai na bwana jeneza likicha. We dada, we sente. Bwana sasa. Na ukishatabiriwa hivyo haimalizi wiki. Mtu amejiweka kama. Maana si umeenda mwenyewe. Umekataa Mungu, umekataa mtumishi wa Mungu aliyeitwa na akapewa mafuta, anayekuambia hii wachana nayo. Hii huyu nabii wa uongo anakutesa. Na beka rahisi akisikia nabii anaonyeshwa mpaka nyumbani, si mpaka hao. Hai. Hata ukazora dada kwacha bada hai. Na bwana simanyangeta kwako. Hai, hata mwanako. Sadaka na kwanza nadakunda nguku. Bwana sasa. Ya, nilionaga mchungaji mwingine nguku, hakuna maombi bila kuku. Kuku kachwa kazi ya kufuga kukura. Bwana tena mwingine kwa huko sehemu za Kishushu. Yeye kuchalo mbele wa mbuzi. Mpaka kafungwa marano wake.
Kwenda fungua marano kwake na sasa ukazoea kakacha malombi kilo 1 ya sukari na majani. Mwisho kafungua kioski chake. Bwana asifiwe sana. Fungua kioski chake na mburi rake. Ha? Kaendelea, endelea, kafunga mori mlazi. Kazirwa ni Mulungu kwamba ulovo dada otesia kazi. Kabya kalovo. Bwana asifiwe sana. Sasa ni yale madhabahu ni madhabahu gani ambayo uliombewa nayo, ambayo inakutesa katika maisha yako? Maana huyu Mungu hawezi kufananishwa. Unaona watu wengi wanateseka. Pale ametabiriwa kabisa, wola oho bana na bana bako tutakunywa pamoja saa kama hii hii. Na kasoma Biblia, ilipofika saa kama hiyo, ilifanya nini? Walienda. Sasa ukiona pengine ni nabii wametabiri malago ga kifwa, waenda kulombia, ujue ukuwe makini. Na kawona kusena Mulungu unaenda. Maana ndekumanya umundu abatumia roho iya. Na wakumanya wakande nyumbeni. Hana madhabahu. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu atatusaidia na Mungu atatuponya. Baada mama nani, unashangaa nini? Kakashiwa nini? Unashangaa? Nashangaa vandu venda bungurisha fulani. Na bungurisha vandu vishoke. Ekunda ng'ombe mkwane kabisa na ndemu. Na mbosi fulani no munu chalomba. Bwana atubariki sana. Tusimame. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Mungu wa mbinguni, jina lako Baba likainuliwe na likatukuke. Baba wa rehema, hasa wale wako ng'ambo, mbingu, mfalme wa amani, ukaonekane. Kuna wale wameshindwa, wako vitandani. Kuna wale wanateseka, hawana kazi. Kuna wale walifungua biashara zikafilisika, wanalia. Kuna wale walitumana passport hawakupata, Bwana ukafungue milango. Kuna wale wanahitaji mavisa zao, Bwana ukafungue milango. Baba, katika jina la Yesu, kuna wale wanalia pesa za school fees, Bwana ukafungue milango. Kuna wale ambao wako ng'ambo wamekwama visa zao, Bwana ukafungue milango. Kuna wale walienda kutafuta kazi na hawakupata kazi, wanateseka. Baba, ukawachilie neema ya kuwafungua na wakarudi manyumbani. Baba, katika jina la Yesu, kuna mahali kuna vita, Bwana ukawachilie amani katika maisha yao, katika jina la Yesu. Kuna wale wanateseka kwa ajili ya ndoa zao, Baba wa rehema, ukawachilie uponyaji wa ndoa zao na kupatia heshima na kupatia utukufu. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen.